Klabu ya Simba imeachana na kocha Mserbia Zoran Maki siku 70 baada ya kumsaini mkataba wa mwaka mmoja Juni 28 kwa makubaliano ya kutetea vikombe vyote na kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Sambamba na huyo pia imewatema kocha wa viungo Sibai Karim na yule kocha wa makipa Mohamed Rashid ambao wote walikuwa wasaidizi wake na alikuja nao. Habari za uhakika, kuna sababu 7 zilizomng'oa kocha huyo ndani ya klabu ya Simba ambayo iliasimisha kwenye mechi mbili za ligi kuu dhidi ya Geita Gold ambapo waliibuka na ushindi wa bao 3-0 na Kagera Sugar bao 2-0 na anaongoza ligi. Lakini taarifa ya klabu iliyotolewa adhuhuri ilisema kwamba pande zote mbili zimekubaliana kusitisha mkataba na kocha mzava Selemani Matola ndiye atakayeiongoza timu hiyo dhidi ya KMC leo siku ya jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata hivyo, habari za ndani kabisa ya klabu ya Simba zinasema kocha Matola ambaye ni mchezaji wa zamani wa wekundu hao wa Msimbazi alikuwa hapewi ushirikiano mkubwa na kocha Zorani ambaye alikuwa kama anashinikiza aongezewe nguvu ya wasaidizi wake zaidi aliowakuta kwenye benchi. Habari zinasema kwamba tayari klabu ya Simba ilishaanza mchakato wa kocha mpya na ndani ya wiki mbili atakuwa Dar es Salaam. Sababu zenyewe ambazo zinadaiwa kuwa ndo sababu ambazo zimechangia kocha huyo kuachana na klabu hiyo ya Simba ni kwamba kocha huyo tangu wikendi hii alishamalizana na Itihadi ya nchini Misri na jana asubuhi alikutana na viongozi wa Simba na kueleza kutoridhishwa na baadhi ya mambo na kuomba kusitisha mkataba yeye na wasaidizi wake, ambapo hata hivyo saa 4 baada ya kumalizana na Simba alitangazwa kuwa kocha wa timu hiyo. Sababu ya pili ni presha za kutocheza kwa wachezaji kama John Bocco na Joshua Onyango, ambapo ilikuwa mzigo mzito kwa kocha huyo kwa madai kwamba kila mara viongozi waandamizi walikuwa wakimshinikiza hilo. Onyango aliondoka kambini huku John Rafael Bocco akisalia, lakini halikuwa hatumiki katika kikosi. Namba 3 ni nguvu ya mastaa, ambapo baadhi ya mastaa inaelezwa kwamba walimkera kocha huyo kwa vile walikuwa wakimkimbilia zaidi kudeka kwa viongozi na walimsikiliza, huku kocha huyo akitaka mambo yote yaishie kwake. Sababu ya nne inasemwa ni mechi za kirafiki, ambapo habari za ndani kabisa zinadai kuwa kocha huyo Zorani aliwakera viongozi baada ya kutaka kuweka ngumu timu isiende Sudan kwenye mechi za kirafiki, lakini hata iliporudi Dar es Salaam akataka kugomea mechi ya Sola ya Djibouti ambayo Simba ilipoteza mchezo. Sababu ya tano inasemekana ni malazi, ambapo habari zinadai kwamba kumekuwa na mzozo wa chini chini katika siku za hivi karibuni baina ya uongozi, kocha huyo na wasaidizi wake kuhusiana na makazi yao, ambapo walikuwa wakishinikiza kutafutiwa nyumba za kifahari. Namba 6 inasemekana ni maslahi, ambapo habari zinasema kwamba Zorani alikuwa akidai baadhi ya vitu ambavyo alikuwa hajakamilishiwa kwenye mkataba wake, ingawa inadaiwa kwamba muda ulikuwa bado wa yeye kulalamikia maslahi hayo. Namba 7 ni mzozo na waandamizi, ambapo kocha huyo amekuwa na mizozo na mara kadhaa na baadhi ya viongozi kuhusiana na mambo ambayo hawaridhiki nayo, lakini amekuwa haambiliki. Lakini hata misimamo yake kuhusiana na upangaji wa vikosi kumkomalia beki Ouattara umemponza, kwani amekuwa hampi kiwango bora ambacho watu walikuwa wakihitaji kukiona kutoka kwa beki huyo. Na hizo ndo sababu 7 ambazo inasemekana kocha huyo alishindwana na klabu hiyo ya Simba na kufikia hatua ya yeye kuhitaji kuachana na klabu hiyo na kuendelea na timu nyingine ambazo zilikuwa zinamhitaji.